Wakati nilipata neema fulani kuongea na rais, tulikuwa tunaongelea mambo yanaendelea, watu kuongopewa, watu kuvaa, wanafunzi kupewa mimba kule tena mashuleni wakaambiza wenzako, lakini tukaongelea hata watu kwenda hospitalini alafu mtu anapokufa anamdai pesa wakati kashakufa. Sasa nikawa kwanza nasema ingekuwa inawezekana kama daktari anadhibitisha kwamba huyu mtu naumwa na udawa ni hizi, wakimtibia akipona ndio watu walipe. Lakini sasa si haiwezi, tukiomba labda inawezekana na uchumi katuruhusu ili watu walipe baada ya kuona kama umedhibitisha atapona na dawa zipo, basi mpe dawa, akipona alipe. Lakini sasa ndio hivyo, sasa imekuja huku kwa watumishi wengine. Sisi tumepewa, amesema tumepewa bure, toeni bure, lakini mtendakazi anastahili posho. Yani ukiona kwamba huyu mtu kafanya kazi kweli, alichokisema kimekuwa kimetimia, ndipo watu wanaenda kushukuru. Ndivyo ilivyo hata kutoka Yesu, watu walienda kushukuru. Hata ambao hawakushukuru Yesu hakuja, alisema alikuja 10, lakini wa 9 hawakuja, lakini mmoja amekuja. Kufanya kazi ya Mungu kaanza kudai pesa, hiyo sio kweli na sio utaratibu. Ila watu walikuwa wanasema ukitaka kwenda kwa mtumishi labda umekuwa maagano kuyatoa kuyakata, lakini hapo mpaka jina lake lipo na wewe kuna ndoto ambayo tulikuwa tumeziona hapa ni sahihi, ndio anacha nitaendaje? Lakini naendaje? Inafunua kule, labda mtu anakuja na kuja na mtu fulani, ilikuwa ni connection, ni muunganiko na Mungu wa, lakini cha msingi iliyo kweli, watu kwanza kama hawajaombewa au kuombewa kaanza kuwadai kwa kiasi na pesa, toa hiki leta hiki, ni uongo, ni ushetani, kwa sababu Mungu hakuna utaratibu huo. Hakuna utaratibu huo. Na hao wote ambao wanasema toeni pesa kwanza ndio niwatibia au niwaombee au nifanyeje, ni waongo, kwa sababu na hapo hakuna nini ile, hakuna kweli. Lakini hapo ambao unasema ile kweli yao itaishia itaponaje? Huwezi kuipata kwa sababu kwa jinsi ilivyo. Kwa mfano watumishi tumeona wa mtandaoni wanajiita si nini majina yao ambao wanaita ni kiboko ya nini si vitu gani. Sawa, kama walikuwa na wito wa Mungu, kwa nini wasingezilika? Tuone watu ushahidi watatu wanne, labda kwa familia, huyu kweli alikuwa na shida hivi, waje watushuhudie kweli tulimuona huyu alikuwa ni mguu mlemavu, alikuwa ni kipofu, alikuwa hana mtoto miaka 20. Watu washuhudie watoto wanne tuone kabisa kweli. Lakini ukianza mtu hujampa matibabu unamtia. Sisi tumepewa ni watu kuja kushukuru. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu wafanye kazi ya Mungu kweli. Watu wanapotokea wakazilisha ngoja nikashukuru kwenye madhabahu ile Mungu ametenda 1 2 3. Huo ndio utumishi wa Mungu ambao upo, ambao mimi naujua, ambao waliutumia watumishi wengi wakaenda kushukuru. Hata Daudi aliposhukuru kwa ajili ya mtoto wake kwa kupenda, kuna ishara na maajabu watu walipata wakuja kutoa kwamba huyu ndio Mungu. Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri kama imetokea wengine wamefukuzwa mfunga kanisa, serikali ina utaratibu, ina kanuni na ina watu. Serikali haikurupukagi. Haikurupukagi, serikali haikurupukagi. Kwa hiyo mtu anasema hapa imekuwa kuna wengine wakwenda wanasema imekuwa wamemuona, serikali haioneagi. Mbona wengine hawajaonewa? Wengine mbona wanaendelea? Mbona wengine wanafanya hivi? Wako wengi huko. Serikali singefanya hivyo. Lakini ukiona hivyo, ishachunguza, ishafuatilia, ishajua hapa kuna longorongo. Nilikuwa watumishi, watoto wangu, washirika wangu, kama mimi muasisi na mwanzilishi wa huduma ya Amani World Church hapa Tanzania, mimi Askofu Nabii Evans Sindano, walikuwa wanasherehekea kwa miaka yangu ya kuwa duniani ambayo sijawahi kusherehekea hata siku moja, lakini kwa sababu nimekubali kwa sababu ya matendo ya Mungu ambayo watu wanayashuhudia kutendewa, na mimi nikasema kama hivyo tumshukuru Mungu kwa hilo kuleta duniani kwa ajili ya hilo, na ambalo watu walikuwa wanashuhudia kwenye matendo ya Mungu ambayo ametendea mbalimbali. Tumeona hata kuna Wakenya hapa, kuna Watanzania wenzetu, watu mbalimbali kwa kutenda matendo na ambayo yanashuhudiwa na wengi, sio kwamba muujiza. Unaona mtu amesema ametendewa, ukiuliza ndugu yenu yeye alikuwa anamzia watu wa kuelewa, hamjui wako wapi, lakini shuhuda zile zinakuwa na ushahidi, zinadhibitika na watu wanadhibitisha kwamba yeye alikuwa hivi, sasa tunaona hiki. Hiyo ndio kujua kwamba Mungu anamtumia mtu. Lakini unajua mambo mengi watu wamekuwa uto mbalimbali, lakini ukiangalia kweli nyingi kama inaliwa na watu wa kweli, lakini hakuna anayesema kweli. Yule ambaye ni mkweli hakuna kumsemea, na wala ambao wamepewa kuangalia watu wa kweli kuwasemea hawasemi, alafu na wale waongo wamekuwa ni wengi, alafu wanateka watu labda kwa rubuni kitu gani, alafu siku ya siku wote tunaonekana wabaya.
Lakini leo namtukuza Mungu kwa kinao kibali alichonipa toka nimeanza huduma hii, ni miaka kadhaa sasa, ni mingi, na serikali ukiona ikikuamini ikakutambua na wewe isamini, kwa sababu kanuni za Mungu na sheria na utaratibu wa Mungu uliopo lazima utumike. Pamoja tuna vipawa na kalama kutoka mbinguni, lakini bado tuna sheria na kanuni na watawala na Mungu amewaweka, kwa lazima vyote viendene na kuheshimika.